Ferrari ni aina ya gari isiyoweza kusahaulika inapotajwa orodha ya magari ghali na ya kifahari ulimwenguni. Hii ni moja ya magari yanayopendwa sana na watu wengi mashuhuri na wale wenye pesa duniani kote. Watu hawa wanaotengeneza mamilioni ya pesa huhakikisha angalau wanamiliki Ferrari moja kwa ajili ya hadhi mjini. Lakini licha ya kuwa na utajiri mkubwa, baadhi yao wanashindwa kumiliki gari hizi kutokana na sheria mbalimbali ambazo kampuni ya Ferrari imeweka kwa watu wanaomiliki na kutumia gari hizi. Na endapo ukikiuka sheria hizo, basi unafungiwa na hautoruhusiwa kununua gari zao tena, haijalishi una pesa kiasi gani. Kama hiyo haitoshi, unaweza kufunguliwa mashtaka kabisa. Hivyo leo katika video hii nimekuletea orodha ya watu maarufu ambao wamezuiliwa na kampuni ya Ferrari kununua magari yao baada ya kuvunja sheria zilizowekwa na kampuni hiyo. Pia tutachambua kwa kina sheria gani hizo walizovunja. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado haujasubscribe katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, tafadhali fanya hivyo, kwani unakosa mengi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, 50 Cent. Wengi wetu tunamfahamu 50 Cent ambaye ni mwanamuziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani. Pia ni mwigizaji na mfanyabiashara ambaye anafahamika ulimwenguni kote. Msanii huyu anamiliki magari mengi sana ya kifahari, na kwenye orodha ya magari hayo ilikuwemo gari aina ya Ferrari 488. Siku moja akiwa kwenye ratiba zake, 50 alitaka kuwasha gari yake hiyo ili endelee na mizunguko yake, lakini kila alipojaribu kuwasha gari hiyo ilishindikana. Ndipo akaamua kuita fundi, na baada ya kufanya uchunguzi mfupi ilibainika kuwa betri ya gari hiyo ilikuwa imekufa. Hivyo inabidi watafute gari kubwa ili waweze kubeba gari hiyo mpaka sehemu wanayoweza kubadilisha betri ya gari hiyo. Katika mchakato huo, 50 Cent alikwenda katika ukurasa wake wa Instagram na kueleza hisia zake huku akilalamika juu ya gari hiyo ya Ferrari 488, akihoji kwa nini betri imekufa mapema kiasi hicho, na ndipo alipofikia hatua ya kuliita gari hilo ndimu. Pia akasema kuwa hataki tena kuwa na gari hiyo na sasa anatafuta gari janja, yani smart car. Baada ya kampuni ya Ferrari kuona picha hizo, hawakupendezwa kabisa na 50 Cent, kwani alikuwa amevunja sheria gari hiyo isemayo hauruhusiwi kukosoa magari ya Ferrari kwenye mitandao ya kijamii. Kutokana na kuvunja sheria hiyo, 50 alifungiwa kununua au kumiliki magari ya Ferrari, na pia wakafuta mwaliko wake waliompa kuhudhuria katika tafrija ya kutazama magari mapya ya kampuni hiyo. Namba 2, Justin Bieber. Mwigizaji huyu maarufu wa pop kutoka nchini Canada alikuwa akimiliki gari aina ya Ferrari 458. Wakati ananunua gari hii ilikuwa na rangi nyeupe, lakini yeye hakupenda rangi hiyo na ndipo akaenda kuibadilisha rangi hiyo kutoka nyeupe hadi bluu. Kisha akaondoa nembo ya farasi kwenye usukani wa gari hiyo. Hakuishia hapo, akaondoa magurudumu ya alloy, bolts na vitu vingine vinavyoitambulisha gari hiyo. Na kama hiyo haitoshi kuwakwaza Ferrari, akaamua kuipiga mnada gari hiyo mnamo mwezi Januari mwaka 2017 na akapata kiasi cha dola za Kimarekani 434,500, na alifanya hayo yote akiwa hajamaliza hata mwaka na gari hiyo. Hivyo kutokana na hayo aliyofanya, alikuwa amevunja sheria gari hizo inayosema kuwa mmiliki wa Ferrari haruhusiwi kuiuza gari hiyo kabla ya muda wa mkataba haujapita, ambao kikawaida ni miezi 12 hadi 18. Pia alivunja sheria nyingine inayosema hauruhusiwi kubadilisha au kutoa nembo ya farasi na mabadiliko mengi katika gari hizi za Ferrari. Na hata kama unataka kuuza, basi lazima uwasiliane na kampuni ya Ferrari ili waone kama wanaweza kuinunua wao wenyewe. Hivyo kutokana na makosa hayo, kampuni hiyo ikamfungia Justin Bieber kununua au kumiliki magari ya Ferrari. Namba 3, Floyd Mayweather. Mtu huyu ndiye bondia tajiri zaidi duniani wa wakati wote. Hivyo ungedhani kwamba kampuni ya Ferrari ingefurahi sana kumuuzia gari zao kwa sababu ni mtu mwenye pesa na anapenda vitu ghali. Lakini inadaiwa nyota huyo yupo katika orodha ya watu wasioruhusiwa kununua magari ya Ferrari, na hii ni kutokana na tabia yake ya kununua magari mapya ya kifahari na kuyauza baada ya miezi michache tu. Hivyo Floyd akawa moja kwa moja amevunja sheria ya Ferrari inayomtaka akae na gari hiyo kwa muda wa takriban mwaka mmoja na zaidi. Hivyo kutokana na hilo, Floyd haruhusiwi kununua au kumiliki magari ya Ferrari tena. Namba 4, Nicolas Cage. Huyu ni mwigizaji aliyepata mafanikio makubwa sana katika uigizaji na amewahi kutangazwa na jarida la Forbes kama mwigizaji anayelipwa pesa nyingi zaidi Hollywood. Lakini kutokana na matumizi mabaya ya pesa, ikiwemo kununua vitu vya thamani kubwa sana, Nicolas Cage alikumbana na matatizo ya kodi na serikali, hivyo ikambidi auze sehemu kubwa ya mali zake ili aweze kulipa kodi hizo. Kwa kuwa alikuwa na gari aina ya Ferrari Enzo ambayo ni gari ya michezo yenye thamani kubwa, ilimbidi kuiuza gari hiyo ili kufanikisha zoezi la kulipa kodi ambazo alikuwa akidaiwa na serikali. Baada ya kuuza gari hiyo, kampuni ya Ferrari haikufurahishwa na uamuzi huo na walidai kuwa anashusha thamani ya chapa yao, hivyo wakampiga marufuku kununua au kumiliki gari hiyo. Namba 5. Tyga. Kwa mujibu wa jarida maarufu la udaku nchini Marekani TMZ, ilidaiwa kuwa mwanamuziki Tyga alichukua gari aina Rolls Royce Ghost ya mwaka 2012 na Ferrari 458 Spider ya mwaka 2016 kwa mkopo na akatakiwa kulipa kidogo kidogo mpaka amalize. Hata hivyo, kabla ya kumaliza marejesho, Tyga aliacha kufanya malipo ya magari hayo mapema, hivyo magari hayo yakachukuliwa. Kampuni ya Ferrari iliripoti kuwa rapa huyo bado anadaiwa karibu dola za Kimarekani 45,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 115, na kampuni ya Rolls Royce iliripoti kuwa Tyga alikuwa akidaiwa dola za Kimarekani 90,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 230. Kwa hiyo kampuni hizo mbili zilimshtaki Tyga aweze kulipa pesa hizo huku zikijumuisha na ada za kisheria pamoja na riba. Baada ya kumaliza pesa hizo, kampuni ya Ferrari ilimfungia mwanamuziki huyo kukodi au kununua magari ya Ferrari. Namba 6. Kim Kardashian. Mrembo huyu kutoka nchini Marekani yupo katika orodha ya watu ambao hawapaswi na wala hawaruhusiwi kununua au kumiliki magari ya Ferrari, na hii ni kutokana na kwamba alikubali kupokea gari aina ya Ferrari kama zawadi ya harusi yake aliyofunga mnamo mwaka 2011, na zawadi hiyo alipewa na mfanyabiashara wa Malaysia ambaye anadaiwa kuwa ni tapeli wa fedha. Hivyo jambo hilo lilisababisha mrembo huyu kufungiwa na kampuni ya Ferrari kununua au kumiliki magari yao, kwani kwa kupokea gari hiyo alikuwa amevunja sheria ambayo hairuhusu mtu kupokea gari ya Ferrari kama zawadi kutoka kwa mtu ambaye ni tapeli wa fedha au anayejipatia fedha kwa njia haramu. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, uliwahi kufahamu kuhusu haya? Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata video zetu zinazofuata. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.